Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 21 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Narudia tena ule mstari wa 6, nasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Bwana akamwambia Musa, mstari ule wa 8 na urudia, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka ameuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache sana nataka tuzungumze hii agenda ya nyoka wa shaba. Ni ujumbe ambao umenyanyuka ndani yangu kwa nguvu, na Mungu anatamani tuweze kushare na wewe, na ningetamani pia niweze kushare na wewe ujumbe huu. Hawa wana wa Israeli waliingia katika manunguniko, waliingia katika malalamiko, waliingia katika hali ya kutokuwa na imani na Mungu pamoja na mtumishi wake Musa. Na walikosa imani kwa sababu mazingira walikuwa wanayapitia yalikuwa ni mazingira magumu, mazingira ambayo sio ya kutia moyo, yalikuwa ni mazingira ya kuvunja moyo sana. Biblia inasema wakaanza kumnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Na kwa sababu Mungu wetu huwa hapendi watu wanaolalamika lalamika, wanaonung'unika nung'unika, badala ya kutoa hoja za msingi wao wanatoa malalamiko. Mungu hawapendi watu wa namna hiyo, hapendi hiyo tabia ya manung'uniko na malalamiko. Kuna mtu ambaye akipita tu kwenye jambo gumu atalalamika, atalalamika mpaka ataboa. Sasa kati ya wahusika ambao hawatamani kusikia manung'uniko ni pamoja na Mungu. Mungu anatamani kusikia maombi yako, hoja zako katika maombi, kwamba unataka Mungu akufanyie nini, lakini hataki kusikia manunguniko, manunguniko, manunguniko. Kwanza ni dhambi, lakini pili inakuondolea uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo hata wewe unayepitia katika mambo magumu, mambo yaliyokuumiza moyo, kama ukiendelea kulalamika lalamika na kunungunika, Mungu anaondoka katika maisha yako na utabaki peke yako na utaumia sana. Sasa Mungu, kwa sababu hawa watu walikuwa wananungunika na kulalamika, akaamua kuwatuma nyoka, akawatengeneza nyoka. Kila ambaye alikuwa analeta malalamiko, nyoka anamgonga, anakufa. Kila ambaye analalamika lalamika, nyoka anamuuma, anakufa. Kila analalamika, nyoka anamuuma, anakufa. Watu wa Israeli, wana wa Israeli wakastukia mchezo, wakasema hapa tukiendelea kulalamika hivi tutakufa tuishe. Wakaenda kwa Musa wakasema, Musa, tunaomba utuombee msamaha kwa Mungu ili awaondoe hawa nyoka, wanatumaliza. Hasa Musa alivyoongea na Mungu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Halafu kila mtu ambaye atakuwa ameng'atwa, kama amelalamika, imetokea bahati mbaya au amejinungunisha akagongwa na huyu nyoka, basi atakapomtazama nyoka wa shaba ataishi. Biblia inasema Musa akamtengeneza yule nyoka wa shaba, akamweka pale, akamtundika. Sasa kila ambaye alikuwa anagongwa na anaumwa na nyoka, alipomtazama yule nyoka wa shaba akaishi. Nataka nikwambie ndugu yangu, haijalishi maisha yako yameishaingiliwa kwa kiwango gani, haijalishi ni nyoka wangapi wamekugonga, haijalishi umepitia katika wakati mgumu wa namna gani, haijalishi mambo yako yamegongwa na nyoka wa namna gani, Biblia inasema yupo nyoka wa shaba ambaye kila atakayemtazama ataishi. Guess what?
Huyo nyoka wa shaba ni Bwana Yesu, ambaye kila atakayemtazama, Biblia inasema ataishi tena. Nyoka wa shaba wa sasa ni Yesu ambaye amepandishwa juu, alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na kila atakayemtazama nyoka wa shaba ataishi. Kila atakayemtazama nyoka wa shaba ataishi. Na kuombea kwa jina la Yesu, mtazame nyoka wa shaba uishi. Acha kuangalia matatizo yako, acha kuangalia majaribu unayoyapitia, acha kuangalia changamoto ulizonazo, acha kuangalia watu wangapi wamekuumiza kama wale nyoka, acha kuangalia ni matatizo mangapi ambayo yamekuzonga. Wewe mtazame nyoka wa shaba ambaye ni Bwana Yesu ili uweze kuwa hai. Usipomtazama nyoka wa shaba, kwa hakika utakufa, kwa hakika utapata shida na misukosuko haitaisha. Lakini ukimtazama nyoka wa shaba utaishi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ukamtazame nyoka wa shaba, ukamtazame Bwana Yesu ili uweze kuwa hai, ukamtazame Bwana Yesu uweze kuwa salama, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Siku yako imebarikiwa.